Mheshimiwa CAG, awali yote nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa ripoti nzuri, ripoti ambayo kamati na wananchi kwa ujumla walisubiria kwa hamu. Tumepokea taarifa. Nataka niwaahidi tu wananchi, niliahidi bunge kwamba kamati hii itafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Kamati hii itaipitia ripoti hii kwa kina sana na kuhakikisha tutafuatilia yote ambayo CAG ameagiza ili kamati iweze kuyafanya kazi. Yako ambayo tutaanza nayo mapema sana kama iwezekanavyo, na mwisho tutatoa taarifa yetu kwa Mheshimiwa Spika na itaingia bungeni.
LAAC ndo tunaongoza kwa asilimia 67 maagizo yaliyotolewa kwenye previous financial year hayakutekelezwa. Tumepokea taarifa, tutaenda sasa kuichambua kwa kina, tutatoa mapendekezo yetu, tutawasilisha kwa Mheshimiwa Spika na Bunge sasa litakuwa na nafasi ya kuichambua, na wale ambao tutaona kabisa kwamba hawakutimiza wajibu wao, tutapeleka mapendekezo kwa waliowapa nafasi hizo ili hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa.